Niko na swali hapa, na nikiuliza unijibu, na sio ya swali ya ujinga. Mbona mtu analipa taxi na anakula miraa? Wenye wanafaa kulipa taxi ni wenye hawakuli miraa. Lakini kama wewe unakula miraa, hufai kulipa taxi, juu already uko na taxi kwa mdomo. So, wacheni kulianga taxi, taxi, taxi. Wameru waliwaambia taxi iko yetu. Na taxi yetu ndio maana tunakula. Na nyinyi mkatuona sisi ni wajinga, na sisi ni watu wako na akili kuliko nyinyi. Wajaluo nyinyi ndio naambia. Mbona nyinyi mnalipa taxi na taxi yetu ya Meru iko? Mnafaa kuchana juu msilipe taxi. Hauwezi lipa taxi mara mbili. Ulipe taxi ya kuchana na ulipe taxi ya gari. Hapana, hufai kulipa taxi ya gari kama unakula miraa. Na hiyo ni maneno napeleka parliament. Haufai kulipa taxi ya gari kama unachana. Kama unachana, uko na taxi yako personal. Unafaa hata kuingia nayo mbunge. Bwana, wacha niongee na wabunge wa Meru. Mutunga, ingia mbunge ukuwe umechana, juu usilipe taxi tena. Mpuru, mbunge ingia na taxi yako, usilipe taxi tena. Rahim Daudi, weka taxi yako, usiingie na taxi tena. Unanisikia ndani Kilika Litho? Weka taxi yako kwa mdomo. Hakuna mtu atakuuliza. Njinji Murugara, MP wa hapa Tharaka, weka taxi yako. Pato, weka taxi yako. Kareke, weka taxi yako. Hakuna maana kuambiwa ati lipeni taxi, lipeni taxi. Utalipa taxi aje mara mbili na wewe already uko na taxi kwa mdomo? Unanielewa? Hiyo ni kama kuambiwa uende utahiriwa mara mbili. Utatahiriwa aje? Wewe unalipa taxi na uko na taxi yako. Kwani wewe ni mwanaume mjinga aje? Do you know that taxi ni nini? Unajua meaning ya jina taxi? Taxi, chana uweke taxi yako ili usilipe taxi. Sasa na nyinyi mnasema Ruto amepandisha, Ruto amepandisha, Ruto amefanya, Ruto amefanya. Tunaongelelea maneno ya taxi. Kama mimi saa hii naenda kuchana niweke taxi yangu. Na nikiweka taxi yangu nimeshalipa taxi Kenya. Na nimeshalipa taxi yangu yote. Sasa mimi hata nalipanga taxi ndele ndele. Si muniogope. Taxi yangu nalipanga ndele ndele. Hatuwezi kuwa tuko hapa tunalia, "Oh, Ruto anafanya, Ruto anafanya." Na Ruto anawaambia Wameru ndio wako na vichwa mzuri, juu wanafaa wanaweka taxi yao. Sasa ukipata hapa Meru town, watu wako na taxi yao. Sasa ingia pale Rainbow. Pale Rainbow hapo Ruiru. Saa hii uingia hiyo base iko hapo karibu na Kibura hapo. Watu wako na taxi yao. Ingia Ruiru ndani, hapo karibu na Ruiru Stadium. Watu wako na taxi zao. Na wewe uko hapo unalia Ruto amepandisha, Ruto anafanya, taxi sijui haziendi wapi. Taxi ziko na Wameru. Kama uko karibu na Mmeru, muulize taxi ni nini. Ama muulize nataka kuweka taxi yangu ya personal. Hiyo hatutakulipiza, wewe utanunua miraa yako, uweke taxi yako, na unajua ukiwa na 50, unaweka taxi yako. Unaachana na wenye wanaingia pale bunge, wanakatwa mamilioni ya pesa. Weka taxi yako kwa mdomo, we umelipa taxi Kenya, utakaa kwa amani, na hii Kenya ni yetu, na tuunganeni sisi yote, tulime miraa. 2026, hii ni mwaka wa kuchana. Hii ni mwaka wa kulipa taxi. Na usilipe taxi pale kwa serikali, utalipa taxi aje kwa serikali na uko na mdomo yako? Lipa taxi kwa mdomo. Wenda ununue miraa, chana, weka taxi yako, we umeshajilipia taxi nchini yetu Kenya. Usikae hapa ukilia, "Oh, anga nini, anga nini." Tunasema taxi ni moja ya njaba. Hiyo ndio tunafaa kulipa Kenya. Unanielewa? Na mwenye atawaambia tena mulipe taxi, mwambie Wameru walishalipa taxi yao. Hata wanalipanga, kama mimi JJ, nalipanga taxi yangu ndele ndele. Na kusina mtu wa kuniuliza. Kwa sababu ya nini? Pesa ni yangu naharibu, akili ni yangu naharibu, na sio kuharibu, akili ni yangu naongeza. Because taxi, nyinyi, wewe unaingia pale unakatwa mamilioni ya pesa. Ukisema ati unakata taxi, unakata taxi, unafanya nini? Mimi nimeshajilipia taxi. Na hii 2027 ni mwaka wa baraka, Ni mwaka wa kuchana, ni mwaka wetu, ni mwaka wa kujilipia taxi. 2027 ni ile mwaka nawaambianga wanaume wengi wanalianga sana. Na 2027 ni ile mwaka nawaambianga watu wengi wanatajirikanga sana. Kama mimi JJ, taxi yangu nimelipa. Hata saa hii nikitoka hapa, naenda ninunue muguka yangu, niendelee kulipa taxi yangu, kashike vizuri sana, mpaka saa 6 usiku. Na unajua mimi nalipanga taxi kutoka saa 5 mchana mpaka saa 6 asubuhi nikilipa taxi.